Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Video hii ya leo tutakwenda kufanya baadhi ya mifano mengine ili kuweza kuifahamu vizuri for loop inavyofanya kazi na jinsi ambavyo inatumika. Katika video iliyopita tulielezana for loop ni aina gani ya loop, lakini pia tukapeana na mfano mmoja ambao tuliweza kutumia for loop kuweza kutengeneza simple program ambayo itakwenda kudisplay nambari zilizomo katika list. So kama umeangalia video iliyopita uliweza kuona hiki ambacho tumekifanya katika hii program hapa, for num in list yetu hii hapa, print num, tukaona output ambayo mfano nikirun hapa, hii ndio output ambayo tunaipata. Maana yake nini? Maana yake hii for loop inakwenda kudisplay hizi item zote zilizomo katika hii list kwa kuweza kufanya hiyo iteration. Kwa hiyo itachukua item moja moja na kuweza kuiprint out. Sasa instead ya kuweza kutumia loop, kwa mfano tungetumia long sequence structure. Let's say tungeandika tu bila kutumia loop, tungeandika print, ingetubidi tuandike print 1, print 2, print 3, print 4, print 5. Maana tungekuwa tuna print 5 hapa ili tuweze kupata kitu kama hichi. Lakini instead ya kuweza kurudia rudia block of code ama statement, basi moja kwa moja tunatumia loop kama hivi, na umeona tumeweka list yetu tu hapa, na moja kwa moja hii for loop yetu inakwenda kutoa item moja moja katika hii list yetu na kuweza kuidisplay. So labda tuweze kuona mfano mwingine, na mfano mwingine utatokana na mfano huu huu. Kama unavyoona hapa katika list yetu tumeweza kupanga katika order inafuatana, inaanza item ya kwanza ambayo ni namba 1, 2, 3, 4, 5. Sasa usije ukajichanganya ukaona kuwa pengine lazima ziwe katika order fulani. Hapana, unaweza kuweka humu pengine hii katika namba 1 ikawa namba 7, order tofauti tofauti. Pengine hapa ikawa namba 5, pengine hapa ikawa namba 2, hapa ikawa 4 na hii huku ikawa 5 pia. List yetu ikawa kama hivi, lakini bado ikaweza kudisplay output ya hizi namba zetu hapa. Kwa mfano nikirun, unaona imeanza 7, 5, 2, 4, 5. Kwa hiyo sio lazima ziwe katika order ambayo zinafuatana, mfano 1, 2, 3, 4, no, inaweza kuwa tu katika listi na tayari zikaweza kudisplay. Na vile vile sio nambari tu, kwa vile list hatujajifunza, pengine itakuwa ngumu kwako kuweza kufahamu list ni nini na inakuwa vipi, lakini tutakuja kujifunza. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Humu katika list tunaweza kuwa na majina pengine ya watu, na maanisha string. Kwa hiyo jina la kwanza let's say ni Amina, kisha tuna separate item moja na nyingine katika list yetu na koma, kisha tuna jina jingine let's say Juma, tuna separate na tunaweka a single quote ama double quote yoyote ile ambayo unahitaji kuitumia. Tuna Fatma, tunatoka na kuseparate kwa koma, then tuna Hassan. Okay, mfano kama hivi list yetu sasa hivi imebeba string. Kwa hiyo hata hii una uwezo wa kupata hizi haya majina yakiwa katika kila mstari na jina lake. Kwa mfano acha nibadilishe hapa, instead ya kuweka num, acha niweke jina. Okay, then baada ya hapo let's say hapa katika Python num tuna print ujumbe kwanza. Ujumbe wenyewe utasema habari koma, alafu litafata jina. Kwa tutaacha space kidogo, tutaweka koma nje huku tutaweka hii variable ya jina. Then baada ya hapo itakuwa tayari. Na sasa hivi niki run programu yangu, umeona kilichotokea: habari Amina, habari Juma, habari Fatma, habari Hassan. Kwa instead ya kuweza kurudia rudia kodi zako, unaweza kutumia loop ukafanya kitu kama hichi na kika display vizuri tu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja hii jina itaenda kuwakilisha item hizi humu ndani. Kwa mara kwanza, mzunguko wa kwanza ikiingia, itaingia kwa kuchukua item hii ya kwanza ambayo ni Amina. Ndio hiki ambacho unakiona kime display hapa, habari Amina. Halafu tukaja round ya pili ama mzunguko wa pili, ikaja jina itakuwa ni Juma. Kwa hiyo ika display hapa habari Juma. Kwa hiyo inakuja ina print kitu hichi, inarudi tena hadi list yetu, zile items zilizomo zote zinakuwa tayari zimeshafanywa kazi, na hapo ndipo ambapo inasimama ama ina terminate. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia for loop katika hii list, na nimekwambia sio list tu ambayo inaweza kutumika katika for loop.
Kuna tuple, kuna string, zote unaweza kutumia. Kwa mfano string, okay? Wacha nikuonyeshe hapa. Let's say tupo na variable yetu huku juu. Variable yetu inaitwa neno sawa sawa, tuna declare na tuna initialize kabisa hapa, so sawa sawa na Python. Hii ni string ambayo imehifadhiwa katika variable name yetu hili neno. Then instead katika hii for loop yetu kuweka list sasa hivi, tutakuja tu hapa moja kwa moja tutaandika neno variable yetu ya huku juu, ambayo kumbuka hii ni sawa na hapa kuweka hii string, lakini sisi tumeweka variable hii ya neno ambayo tayari tumedeclare na kuinitialize, ambayo value yake itakuwa ni Python ambayo ni string. Na hapa katika for acha tuweke herufi. Kwa hapa kinachokwenda kufanyika sasa, okay, wacha nibadilishe na hapa katika ujumbe, acha niondoe na niweke, let's say hapa tu ndani tuweke herufi ni, kisha huku nje tuweke herufi. Okay, then baada ya hapo kinachokwenda kutokea ni kuwa hii for loop inaangalia herufi, itakuja kucheki katika hii neno. Kila herufi moja humu ndani ya hii string yetu itakwenda kutolewa kivyake. Okay, kwa hiyo hapa nikiweza kurun kwa mfano, acha nikuoneshe, umeona kilichoenda kutokea. Herufi ni P, herufi ni Y, herufi ni T, herufi ni H, herufi ni O, herufi ni N, ambayo ni ile string yetu Python. Kila moja herufi moja imekwenda kutolewa katika mstari wake. I mean kila character ikawa inajitegemea. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia loop pia kufanya kitu kama hiki. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kwa kupitia for loop, na tutakuja kujifunza kila tutakapokuwa tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali katika hii language ya Python. Kwa hiyo leo wacha tumalizie hapa mifano midogo tu hii ya kuweza kuona namna gani for loop inatumika. Katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza kitu kimoja ambacho kinajulikana kama ni range. Hii ni function ambayo inatumika katika for loop. Tutakuja kuiona inavyofanya kazi na kupeana mifano. So kama una maswali yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na tukaweza kusaidiana. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kuhusiana na function ya range ambayo imekuwa ikitumika katika for loop kuweza kufanya vitu mbalimbali. Asante sana, tukutane wakati mwingine.